Akhdhu al-ujrati ala al-imama, akhdhu al-ujrati ala al-imama, kuchukua ujira kwa sababu ya uimamu, kuchukua ujira kwa uimamu. Je, yafaa kudai ujira kwa mkataba? Tunaandikishiana mimi na nyinyi juu ya uimamu, kila mwisho wa mwezi natakikana nilipwe kiasi fulani cha uimamu, kisha mkataba ukaandikwa juu ya kiwango hicho ambacho mmekubaliana. Kinyume na kupewa, mambo mawili tofauti, umeswalisha imam kisha ukapewa, na kuna kuandikishiana kimshahara, mukafa ashahri, kwamba lazima ulipwe katika mwisho wa mwezi. Ahlul ilm katika hilo wamekhtalifiana kwa aqwali. Miongoni mwa kauli zao, kauli ya kwanza wanasema yahrumu akhdhu al-ujra ala al-imama, ni haram kuchukua ujira kwa sababu ya uimamu. Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi anatuambia binisbati liladhani walimama, kwa mnasaba wa kuadhini na uimamu, fa in kana al'amalu fihima bi'aqdi ijaratin, itakapokuwa kufanyia kazi mawili hayo kwa kufunga mkataba wa ujira, fa inna hadha al'aqd la yahillu wala yajuz, mkataba huu wa biashara au wa kimalipo na wa kiuajiri si halali wala haujuzu. لأن الأذان والإمامة لا يقعان إلا قربة، kwa sababu adhana na uimam hayapatikani haya isipokuwa kutafuta ukaribu kwa Allah. Wama kana la yaqa'u illa qurba fa innahu la yajuzu al-akhdhu al-ujrati alayhi, hii itakuwa haifai katika hilo. Kadhalika akasema tena katika Majmuu Fatawa, pia katika tafsiri ya Juz'u Amma, kwa tafsiri yake Sheikh Ibn Uthaymeen akaleta tafsiri akasema العوض الذي يعطاه من قام بطاعة من الطاعات, kile kiwango anachopewa yule aliyesimamisha taa miongoni mwa taa za Allah, yanqasimu ila thalathati aqsam, hugawika katika makundi matatu. Alqismu alawwal an yakuna dhalika bi'aqdi ujratin, kigawanyo cha kwanza inakuwa ni kwa mkataba wa maandishi walioandikia na watu wakafunga kwa ajili ya ujira. Mithlu, mfano, an yattafiqa hadha al-amilu al-qa'im bihadhihi at-ta'a, huyu aliyesimamisha hii taa akawafikiana maa ghairihi, pamoja na mwingine ambaye atakayekuwa analipa, ala aqdi ijazatin mulzima yakunu fiha kullu min al'iwadain maqsuda, ikawa meandikiana mkataba juu ya kulipana, tena lazima kilipo hicho au malipo hayo yatangulizwe, yani lazima alipwe na kila mmoja atekeleze la kwake. Aina ya kwanza ni kufunga mkataba kwa pamoja. Tunakaa kwenye meza ya makubaliano. Unasemaje, utatusalisha mathalan, tutatusalisha kwa mwaka 2024 25, miaka miwili. Kila mwisho wa mwezi kiasi gani? Mimi nitachukua 500,000 kila mwisho wa mwezi. 500,000 nyingi, shusha kidogo. Mimi ndio hiyo hiyo, basi twende mpaka 450,000. Mnakubaliana mithili ya mkataba wa kuajiri jambo lisilokuwa la taa. Yakipita haya, anasema Sheikh Ibn Uthaymeen, fasahih anna dhalika la yasihhu, sahihi kwamba hili halisihi, kama law qana ahadun bil imamati wal adhan bi ujra, wa dhalika li anna amal al akhirah la yasihhu an yakuna wasilatan lid dunya, kwa sababu masala ya akhira sio sila katika dunia. Hii ni kauli ya kwanza ya ahlul ilmi, wao wakaonelea kwamba kuchukua ujira kwa kimkataba katika jambo la uimamu, jambo hilo halifai. Kaulu thani, kauli ya pili, la yajuzu akhdhu al-ujra ala al-imam illa lilhaja, haijuzu kuchukua ujira kwa uimam isipokuwa kwa uhitajio, isipokuwa kwa uhitajio. Akasema miongoni mwa maneno ambayo yataingizwa hapa, kwa sababu muhitaji anayehitajia yumkinuhu an yanwi al-amala lillah, akanuilia amal kwa ajili ya Allah, kile atakachopewa itakuwa ni msaada, sio ujira. Yule ambaye anahitajia atakuwa anasaidiwa kwa hali yake na sio ujira. Na hiyo ndio ikhtiyaru ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Anasema Sheikhul Islam katika Majmu'ul Fatawa, akifarikisha baina ya muhtaj na ghani katika akhdhul ujra, qal المحتاج إذا اكتسب بها أمكنه أن ينوي عملها لله, mwenye kuhitajia yeye huwa hunuilia kwa ajili ya Allah, wa ya'khudhu al-ujra, na anachukua ule ujira, liyasta'ina biha 'ala al-ibada, ili msaidie yeye katika ibada. Fa innal kasaba 'ala al-'iyali wajibun aidha, kwa sababu kuwachumia familia nayo ni wajib. Sasa huyu hali yake ni ngumu, tusipomlipa hapa familia itakula nini? Umeelewa? Yani huyu muhitaji, huyu mwingine ni imam lakini si muhitaji. Huyu muhitaji hali yake ni ipo hivi, tusipompa sisi atapata wapi? Ndio akasema alkasbu ala aliyali wajibun, kuchumia familia nayo ni wajib. Fayuaddi alwajibati bihadha, hili la kumpa imam ambaye anahitajia ni katika pia ya wajibu. Bikhilafi alghani, kinyume na yule ambaye mwenye kujitosheleza tajiri, li'annahu la yahtaju ila alkasab, kwa sababu yeye hahitaji kasab, tayari anayo vitega uchumi vyake vya kumtosheleza. Kwa hiyo huyu hahitaji. Fala haja tad'uhu an ya'malaha lighairi Allah, yeye hana haja inayomwitia juu ya kufanya hivyo. Bal idha kana Allah qad aghnahu hadha fardhun ala alkifaya kama huwa mukhatiban bihi, ili ni fardhu kifaya, aweza kusalisha hata mtu mwingine kama yeye anao uwezo kusalisha mtu mwingine, lazima achukue. Hii ni kauli ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, na ni kauli pia Imamu Ahmad, kadhalika na ni ikhtiyaru ya wale waliokuja mwishoni katika madhehebu ya Hanafia. Wakaenda mpaka wakasema ala anna almufta bihi madhhab almutaakhirin min jawaz alistijari ala ta'lim alqur'ani walimama waladhan lidharura, kusomesha Qur'ani, uimam, adhana na mfano hayo. Kwa hiyo haya hayatafaa kuandikishiana mkataba. Mambo mengi haya yanakuwa kipindi cha Ramadhani, tarawehi, na imamu wanakuwa wanajiweka wao kwa kiviwango maalum au wana misikiti maalum. Wakienda kuswalisha misikiti ya mjini basi asipungue 800,000, 700,000. Swalisha huku tena basi 300,000. Kwa hiyo anaweza akaswalisha akawa na zamu za mjini na ana zamu za huku. Kwa kenda huku naswalisha, mwisho wa Ramadhani tena anapokea mapato yake. Hili halifai katika sheria, isipokuwa watu wamjalie sehemu katika kipato ili aweze kujipatia. Sawa. Hili la msikiti kama msikiti au kijiji kama kijiji. Je, itakapokuwa sasa tuna baitul mali ambao tukaweka fungu maalum la dini na misikiti, je, hapa itakuwaje? Je, madhehebu ya ahlul ilm Imam yajuzu akhdhu rizqi min baitil mal, hili litajuzu ya imam kwenda kuchukua kwa baitul mal muqabila al-imama, kwa sababu ya uimamu wake. Anaenda kule na fungu maalum, ili fungu la imam wa msikiti fulani, lakini baitul mal huko ipo imewekwa kwa ajili yake yeye. Hili linafaa katika sheria wala halina khilafu mbele ya ahlul ilmi.